Yesu ndiye nuru ing'aayo gizani. Yeye ndiye nuru ing'aayo gizani. Na kama utakuwa umefuatilia vizuri, utagundua ya kwamba tumejifunza habari ya neno lake liletalo uzima. Maana Yohana 1:1 anasema yeye ndiye aliyekuwapo mwanzo, ambaye alikuwa pamoja na Mungu. Yeye ndiye aliyefanyika mwili, ambaye ndiye neno la uzima. Kwa hiyo tunamwinua Yesu, tunaliinua neno lake, maana ndipo uzima wetu unapopatikana. Jana, ambapo pia leo itakuwa ni mwendelezo wa somo la jana, tulijifunza namna shetani anavyopiga vita neno la Mungu. Na tulisema njia ya kwanza anayeitumia shetani ni nini? Kutumia manabii wa nini? Wa uongo. Na jana tulitazama vizuri katika Biblia na tukaona kile Mungu anachosema habari ya manabii wa uongo na jumbe zao, kwamba kamwe jumbe zao hazitashughulika na dhambi. Jumbe zao hazitashughulika na kumtoa mwanadamu katika uharibifu, katika hali ya uovu na kumfanya amsogelee Mungu anayetakasa. Jumbe za manabii wa uongo zitajikita katika mafanikio ya muda mfupi yanayopita. Jumbe za manabii wa uongo hata katika nyakati hizi za hatari mno, ambapo ulimwengu unaelekea katika vipindi vya hatari mno, wao watatangaza amani. Watatangaza amani. Watabariki wale wasiomcha Mungu. Hawatajali namna ambavyo wanaweza wakaiacha dhambi. Na utaona wataridhika mno kupokea sadaka za waumini wao kuliko kuwasaidia ili wachane na dhambi. Natamani uelewe vizuri kwamba tupo kwenye vita, na angalia usije ukawa bidhaa iliyoko sokoni kwa ajili ya maslahi ya mtu fulani, kwa sababu ulimwengu wa kiimani, ulimwengu wa kidini umegeuzwa kuwa ulimwengu wa kibiashara, na makanisa yamekuwa mengi sana. Niliwaambia tu, ukiona makanisa yanakuwa mengi sana, ukiona miujiza inakuwa mingi sana, lazima uelewe kwamba ukiona mapepo yanakuwepo kwa kasi sana, lazima uelewe watu wamemwacha Mungu. Maana palipo na nuru hapana giza. Palipo na nuru hapana nini? Giza. Giza na mwanga havichangamani. Ninataka nikualike tusome mafungu machache katika kitabu cha Yohana 1 sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Msomaji.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu
Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Yohana, pole, waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana wa kwanza 4:1. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo hawa watajazwa na nguvu za roho, lakini si roho wa Mungu. Na wengi wamedanganywa. Wakati fulani kumekuwa na shida ya watu kuaminishwa ya kwamba watu wanafeki miujiza. Ninatamani uelewe vizuri. Shetani ana uwezo wa kufanya miujiza. Anafanya mambo yanatokea. Kama anaweza kumuingia mtu na mtu akawa bubu, shetani anaweza akamtoka mtu huyo na mtu huyo akazungumza. Kama anaweza akamuingia mtu na akafunga tumbo la mtu, bado anaweza akatoka na mtu huyo akazaa. Ni lazima uelewe kwamba kinacholeta maovu katika maisha yetu ni uwepo wa nguvu za giza. Shetani ana uwezo kuliko sisi, kwa hiyo anafanya miujiza, na wasioelewa wanasema huyo ni roho wa Mungu, lakini Biblia inasema zijaribuni kwamba zimetokana na Mungu. Na jana tukasema ni lazima wapatane na neno la Mungu, maana wakishapatana na neno la Mungu hao wanaitwa wana wa Mungu. Tulisoma jana waraka wa pili wa Mtume Petro anasema maneno haya ya kwa 1:20-21 kwamba unabii katika maandiko haufasiriwi kama vile apendavyo mtu fulani, maana manabii hawakusema maneno yao, lakini waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama waliongozwa na Roho, wale ambao wanatafuta kumjua Mungu lazima wajaribu roho zinazoongoza manabii kama zinatokana na Mungu. Najaribu kukukumbusha ili usije ukapotea. Yeremia 23:28 anasema maneno haya. Yeremia 23:28, msomaji.
Yeremia 23:28.
Yeremia 23:28.
Nabii aliye na ndoto
Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake na atie moyo.
na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
Aha. Sikiliza, wewe waache manabii wenye ndoto zao wahangaike na ndoto zao. Na manabii ninawapa wito, wale walio na ndoto mnaowadanganya watu ya kwamba mmeonyeshwa na kuota, endeleeni na ndoto. Wale wanaosimama kuinua juu bendera ya ukweli wainue juu bendera ya ukweli wa neno la Mungu. Mungu anasema walio na ndoto na waendelee na ndoto zao, lakini nabii aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Ninawatia moyo wale ambao wanamcha Bwana, sema neno kwa uaminifu. Acha wanaota waendelee kuota, acha wanaona maono feki waendelee kuona maono feki, acha wanaotumiwa na ibilisi watumiwe. Wewe sema neno la Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Nilipenda mtu mmoja nilimsikia akisema leo na nikayapenda maneno. Anasema Yohana akamwambia Herode, hili ndio neno la kinabii, si halali kukaa na mke wa ndugu yako. Hilo ni neno la nini? La kinabii. Walio na neno la Mungu waliseme kwa uaminifu. Mungu anawataka wale wacha Mungu waliseme neno lake kwa uaminifu. Yeremia 23:29. Hebu soma 29 hapo.
Yeremia sura ya 29
Aya 29, 3:23, 29. Yeremia sura ya 23 mstari wa 29.
anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana,
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana?
na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande?
Nataka niwatie moyo ya kwamba neno la Mungu ni kama moto ulao, na yenyewe ni nyundo, inavunja vipande vipande. Ninataka kuwatahadharisha wale wanaoandamana na manabii wa uongo ya kwamba saa itafika neno la Mungu litasimama, litavunja vipande vipande. Na nataka nikwambie neno la Mungu litasimama kama moto ulao, wadanganyifu hawatasimama. Hatimaye siku moja kweli itashinda, itetee kweli itashinda, ijapo kawia itashinda.
Amen.
Usidanganyike, nataka nikutie moyo, usidanganyike. Barabara ya kuokolewa ni neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu. Naomba niwaalike katika somo la leo, niwaalike katika somo la leo ambayo ni mwendelezo wa somo la jana. Jana tuliangalia sababu ya kwanza, njia ya kwanza shetani anayotumia kupiga vita neno la Mungu. Kupiga vita neno la Mungu. Njia ya pili anayotumia shetani ni hii, kulipunguza au kuliongeza neno la Mungu. Yaani shetani anatumia njia hii ya pili. Anapunguza au anafanya nini? Anaongeza neno la Mungu. Naomba usikie vizuri katika Yohana sura ile ya 8 na aya ya 51. Yohana 8:51, msomaji, 8:51 kitabu cha Yohana
Neno la Bwana linasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu
linasemaje? Nawaambia nini? Mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
hataona mauti milele.
Mtu anaweza akawa mwabudu akaona mauti. Anaweza akawa mshiriki mzuri akaona mauti. Anaweza akawa mchungaji lakini akaona mauti. Anaweza akawa nabii lakini akaona mauti. Mtume lakini akaona mauti. Ila mtu ashikaye neno la Mungu hata mauti milele.
Amen.
Anayeshika nini? Wewe shika dhehebu, lakini waaminifu watashika neno la Mungu. Wewe shika dini ya ukoo, wacha Mungu watashika neno la Mungu. Wewe shika tamaduni ulizonazo, lakini wacha Mungu atashika neno la Mungu, maana kwa hilo hawataona mauti milele. Ninawatia moyo kulishika neno la Mungu aliye hai. Shetani ana kawaida ya kulipunguza au kuliongeza. Amekuja na dhana. Amekuja na dhana, anasema hilo fungu limeandikwa wapi hilo unaosema? Anasema Kutoka. Anasema Kutoka. Kutoka ni kitabu kiko Agano la Kale. Hiyo imepitwa na wakati. Hiyo imepitwa. Wewe nenda labda tufungue Yohana. Lakini Kutoka imepitwa na nini? Wakati. Hilo fungu umesoma, hilo ni kumbukumbu la Torati. Torati ya nani? Ya Musa. Hiyo imepitwa na wakati. Achana nayo, sisi tunaokolewa kwa neema. Achana nayo. Achana na Agano la Kale. Na wengi hawaelewi maana ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na wengi hawaelewi maana ya Biblia. Wengi hawaelewi maana ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo wengi wamebaki na dhana ya kwamba kwa sababu Yesu alikuja, kwa sababu Yesu alikufa, sasa kinachoweza kutupa uzima ni neno la Mungu lililoandikwa katika Agano Jipya. Hawajui kwamba vitabu 66 ndivyo vinavyofanya hiki kitabu kiitwe neno la Mungu. Hivi mnaelewa vizuri? Ikiwa kimoja kimeondolewa katika vile 66, si neno la Mungu tena. Yohana 5:45 na 46, msomaji, hebu tusome tena hapo. Hawa wanaodhani ya kwamba Agano la Kale limepitwa na wakati, ambao wamepunguza neno la Mungu, wanapata wapi? Wanapata wapi? Maana hii dhana si mpya, imekuwepo kwa baadhi ya watu katika Biblia. Katika Yohana 5:45 na 46, soma.
Msizani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Aha.
Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Yuko anayewashtaki ninyi, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. 46.
Kwa maana kama mngali muamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi. Nani aliandika habari za Yesu?
Musa.
Nani aliandika habari za Yesu? Sasa nataka usome vizuri alafu baadaye nikwambie. Soma na 47.
47 anasema, Lakini msipoyaamini maandiko yake,
Soma. Msipoamini maandiko ya Musa,
mtayaamini wapi maneno yangu?
Tayaamini wapi maneno yangu? Yeye anazungumza, anasema sikilizeni habari ya hiki mnachokisema, maana Mafarisayo na waandishi walikuwa na dhana moja, walimdharau Yesu wakapenda vitabu vya Musa. Akawaambia sikilizeni, cha kwanza muelewe, Musa aliandika habari zangu, kwa hiyo hamwezi kuipenda Torati mkanichukia mimi. Lakini baadaye akasema, ninajua katikati yenu kuna watu ambao wanachukia vitabu vya Musa na kunipenda mimi. Msipoamini aliyoandika Musa, hamwezi kuamini maneno yangu. Nataka niwaambie, hauwezi ukaamini Agano Jipya kama hauamini Agano la Kale, wala hauwezi kuamini Agano la Kale kama hauamini Agano Jipya, maana Yesu wa Agano Jipya ameandikwa katika Agano la Kale. Hivi mnaelewa sasa? Umeanza kujua kama shetani yupo kwenye mkakati wa kutunyang'anya neno la Mungu kwenye akili zetu. Ndio mkakati wake. Anatamani atutoe kabisa katika neno lake. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba lakini msipoyaamini maandiko yake. Nataka nikwambie, usipoamini Agano la Kale hauwezi kuamini Agano Jipya, wala huwezi kumwelewa Yesu. Maana Musa aliandika kile ambacho Yesu ndivyo alivyo, na ikiwa Yesu ni neno, Musa aliandika habari za neno. Sasa ninatamani usome pamoja nami. Naomba usome pamoja nami katika Luka 24:44. Luka 24:44. Soma msomaji. Kitabu cha Luka
24, Neno la Bwana linasema, Kisha akawaambia,
44. Linasemaje?
Kisha Yesu akawaambiaje?
Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nami, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi.
Ya kwamba katika nini? Aha. Aha. Na ndiyo, sikiliza, anasema lazima yatimie yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, katika manabii na katika Zaburi. Hivyo alivyotaja ndilo agano la kale. Sijui kama mnaelewa hicho alichokitaja hapa. Anasema haya ndiyo maneno yangu ninayowaambia, ya kwamba haya mnayoyaona sasa yanatimizwa, yameandikwa katika Torati ya Musa, yameandikwa kwa manabii, katika vitabu vya manabii, lakini yameandikwa katika Zaburi. Na ndio maana hakuna atakayetoa udhuru. Hata ndugu zangu Waislamu hawawezi kutoa udhuru, maana hata hivyo wanaamini ya kwamba Qur'ani yenyewe imetaja habari ya Taurati, imetaja habari ya Injili, lakini inaamini habari ya manabii, lakini inaamini habari ya Zaburi. Na hilo ndilo neno la Mungu, na huyo ndiye Yesu aliyefunuliwa. Kwa hiyo shetani anatamani uache kujua habari ya Biblia katika ukamilifu wake. Matendo 28 aya ya 22. 28 kitabu cha Matendo na ile aya ya 22.
Matendo 28:22, neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
lakini tunataka kusikia kwako uonavyo wewe,
Lakini tunataka kusikia kwako uonavyo wewe.
kwa maana katika habari za madhehebu
Kwa maana katika habari ya madhehebu
hiyo imejulikana kwetu kwamba inanenwa vibaya kila mahali.
inanenwa vibaya kila mahali. Aha.
Wakiisha kuagana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana.
Sawa. Aha.
Sitawaeleza kwa taratibu na kushuhudia ufalme wa Mungu
Sasa
akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii tangu asubuhi hata jioni.
huyu ni Paulo anazungumza na watu waliotamani kusikia habari za Yesu. Lakini inaonekana wengi waliokuwa wanasema nao ni Wayahudi. Wakamwambia tunataka kusikia kwako unavyoona wewe. Kwa maana katika habari ya madhehebu imejulikana kwetu kwamba inanenwa vibaya kila mahali. Anasema tumekuwa na shida. Kumekuwa na shida Paulo kwa habari ya madhehebu, maana kila mmoja anaamini kivyake. Na ndicho kitu wanaleta hoja mezani kwa Paulo, wanasema namna unavyozungumza tunaamini sawa, lakini kwa habari ya madhehebu ni kana kwamba kuna watu, kila watu wanaamini kivyao. Lakini kwani ikoje? Mbona kama kuna watu hawaelezi vizuri habari za huyu Yesu, tunaweza kuzielewaje vizuri habari zake? Na anasema wakiisha kuagana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana, akawaeleza taratibu kwa kushuhudia ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Anaushuhudia akiwaonya mambo yake Yesu, lakini anawaonya amesoma wapi anachowahubiri. Anasema kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii. Kwa hiyo anafundisha kwa kutumia sheria ya Musa na manabii, anawaambia habari za maneno ya Yesu. Nataka nikutie moyo, hakuna Biblia pungufu. Biblia lazima ikamilike. Ina vitabu 66. Agano la Kale linafunua habari Mungu alivyotembea na watu wake katika nyakati tofauti. Agano Jipya linafunua habari ya utimizwaji wa ahadi ya ukombozi kupitia mwana pekee wa Mungu aliyetolewa kama kafara ya ulimwengu. Nataka nikwambie, hauwezi kuokolewa kwa kushika kipande cha Biblia, ni lazima uamini katika Biblia kwa ujumla wake.
Amen.
Ni njia ya kwanza anaitumia shetani. Kwa hiyo anaanza kuambia watu ya kwamba sikilizeni, Agano la Kale limepitwa na wakati. Sikiliza Mithali 35. Mithali 35.
Misali sura ya 30 na ile aya ya 5, neno la Bwana linasema, kila neno la Mungu limehakikishwa,
Soma. Kila neno la Mungu limehakikishwa.
yeye ni ngao yao wamwaminio.
Ninataka niwaambie limehakikishwa.
Hili limehakikishwa, linapaswa litumike kama lilivyo, limethibitishwa, limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wale wamwaminio. Sasa soma fungu linalofuata, anasemaje?
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usiliongeze neno, usiongeze neno,
asije akakulaumu
asije akakulaumu.
ukaonekana umwongo.
Ninakutia moyo mchungaji, usiongeze neno. Wewe kiongozi wa dini, usiongeze neno. Limehakikishwa hili neno, usiongeze, atakulaumu. Na ni bora lawama ya mwanadamu kuliko ya Mungu. Usiongeze neno. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na aya ya 2. Kumbukumbu la Torati 4 aya ya 2, msomaji.
Neno la Bwana linasema, msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze,
Mungu anasemaje? Msiliongeze, msiliongeze wala msipunguze.
mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo.
Msiongeze wala msipunguze neno Mungu analoamuru. Usiongeze. Nataka niwaambie kuna Biblia zimeongezwa, usiongeze, usiongeze. Kuna watu wanadhani wana hekima ya kuongeza maneno, usiongeze. Kama imeandikwa sema imeandikwa. Usiongeze wala usipunguze. Na kutia moyo, usipunguze. Hili neno usilipunguze, linatosha kuokoa. Usipunguze. Natamani niwaambie viongozi wa dini wenzangu, msipunguze neno la Mungu wala msiongeze, wala msiongeze. Maana Yakobo anasema maneno haya, yeye aliyekosa katika moja amekosa katika maneno yote. Usiongeze wala usipunguze. Ninakutia moyo, usiongeze wala usipunguze. Kwa hiyo shetani anatamani watu waongeze, wapunguze. Na anajua, ngoja nikwambie, ni hila za mwovu. Anajua kabisa tukiongeza tu hatuna uzima wa milele, lakini anajua tukilipunguza tu hatuna uzima wa milele. Ili tumfanye shetani asifanikiwe katika hila zake, ninawatia moyo watu wa Mashati na wale wanaotusikiliza kutoka mbali, tusiongeze, tuliamini kama lilivyo, tushinde hii vita kwa neno la Bwana, maana yeye anayeliamini neno la Mungu ameshinda kutoka mautini kuingia uzimani. Sasa hiyo ni hila ya pili tumesema. Ya kwanza tulisema anatumia manabii wa uongo. Ya pili tulisema anawafanya watu wapunguze au waongeze neno la Mungu. Ya tatu, sikiliza. Ya tatu, anayafanya mapokeo kuwa juu ya neno la Mungu. Nimesemaje? Anayafanya mapokeo kuwa juu ya neno la nani? La Mungu. Sasa mapokeo ni nini? Mapokeo ni nini? Mapokeo ni desturi, ni kawaida, ni mila tulizo nazo ambazo tumezipokea vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, zile zinazotufanya sisi kuwa Wachaga, zinazotufanya sisi kuwa Wapare, zinazotufanya sisi kuwa Wasukuma, yani ambayo unasema jamani, sisi na Wapare hatufanani. Mapokeo kule kwetu hatufanyi hivi. Mapokeo kwa kawaida kwetu tunafanya hivi. Na sasa imani nyingi sana, madhehebu mengi sana hayashughuliki na mapokeo, kana kwamba wanaona mapokeo na imani vinapatana, kwa hiyo vimewekwa pamoja. Wakifika saa utawasikia wanasema, lakini jamani, hapa pamoja na kwamba sisi ni Wakristo, ila sisi ni Wazigua. Hapa sasa mtusikilize Wazigua tunavyofanyaga. Pamoja na kwamba sisi ni Wakristo jamani, hapa sisi ni Wajita. Hebu mtulie kidogo muone Wajita tunavyofanya. Ni sawa kwamba msiba umetokea, Lakini sisi jamani, msisahau sisi ni Wajaluo. Kwa kawaida kwetu sisi Wajaluo tunafanya hayo, ndiyo mapokeo. Na nataka nikwambie, kama kuna kitu kitafanya wengi wakose mbingu ni mapokeo. Bwana, sisi Wachaga maiti haigeuzi huku, inageuka huku. Sisi Wachaga kichwa kinapaswa kwenda hivi. Sisi Wachaga. Sisi Wasambaa jamani, tukizika lazima tufanye hivi, maana sisi ni Wasambaa. Mapokeo. Nataka nikupe siri. Unaweza ukawa Mkristo, unaweza ukawa kwa kweli mwabudu, lakini ikiwa imani yako haikuweza kukutakasa kiwango cha kuwa Mkristo mkamilifu asiye na mapokeo, nataka nikwambie unaweza ukafanana tu na wapagani wengine. Twende katika Biblia. Ninakualika usome pamoja nami katika Biblia kitabu cha Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Ninaomba niseme kidogo, kuna swala linaonekana zito sana. Maana Mafarisayo na waandishi walikuwa ni watu waliobobea katika sheria za kidini, lakini katika mapokeo ya wazee, lakini pia katika sheria ya Musa. Walikuwa ni watu waliobobea. Wao walikuwa na kiwango cha juu cha uelewa kuliko Mafarisayo. Inasemekana kwamba waandishi wengi walikuwa Mafarisayo, lakini Mafarisayo hawakuwa waandishi. Na hapa kuna kesi inatokea kwamba wanafunzi wamekula chakula bila kuosha mikono. Sasa nikitumia lugha kuosha itaonekana kana kwamba hawakunawa. Labda nitumie lugha sisi tunayoitumia kule Tanga. Wamekula bila kutawadha mikono. Kusafisha mikono ni kitu kingine. Kutawadha ni tendo fulani la kimila na lazima lifanywe kwa utaratibu fulani. Sawa, tutanawa, lakini kuna namna lazima ifanyike ya kunawa hiyo mikono. Kwa hiyo Yesu alipowaona pakawa na mjadala mzito, akasema, wewe Bwana, wanafunzi wako hawa wanahalifu mapokeo ya wazee, na hicho ndicho kimeua Ukristo. Nataka niwape siri, hiki kimeua Ukristo, mapokeo ya wazee. Hiki kimeua Ukristo, kimeua imani. Neno la Mungu limekosa nguvu kwa sababu ya mapokeo ya wazee. Sasa Yesu akasema katika Marko 7:8,
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
mnaiacha amri ya Mungu, mnashika mapokeo ya wanadamu. Endelea.
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo. Maana kumbe mapokeo hayapatani na amri ya Mungu. Mapokeo na amri ya Mungu haviwezi kwenda pamoja. Na yana nguvu kuliko hiki kitu kinachoitwa church traditions. Kina nguvu kuliko neno la Mungu. Kimeshikiliwa kuliko imani. Kimeshikiliwa kuliko Yesu. Na shetani alipoona amekishikilia akakikazia ili awanyang'anye Yesu, na amefanikiwa. Hata wale wanaojiita Wakristo ni wana mapokeo. Ndoa zao zikifika wanaitana, wanasema sawa, sisi ni Wakristo, lakini hebu tukae hapa tuzungumze kwamba Kisukuma hii kitu inakaaje? Kisukuma. Mnaelewa hiyo kitu eh? Kisukuma inakaaje hii kitu? Ni sawa mchungaji, hebu ngoja tukae, lakini hebu pastor tuangalie hapa, maana hapa bado kuna namna ya kutazama. Kichaga, mtoto akiolewa Kichaga akitolewa ndani, nani anamtoa? Kichaga. Kwa hiyo kwa kweli si Wakristo Wachaga. Hawa ni Wachaga wa Kristo. Kwao Uchaga unaanza alafu Kristo unafanya nini? Unafuata. Anasema mnaikataa amri ya Mungu, haviendi pamoja. Wale wanaotamani kuliinua juu neno la Mungu aliye hai lazima waweke kando mapokeo yao. Hata hivyo nataka niwaambieni, huu Uchaga, Upare, Usukuma, Ujaluo, Ujita ni matokeo ya machafuko katika mnara wa Babeli. Tutakapofika mbinguni tutakuwa na mila ya Yesu. Ikiwa hatuwezi kuishi hapa, hatuwezi kukanyaga pale.
Amen.
Hivi mnaelewa? Ngoja nikupe siri. Hakuna Mchaga anayeenda mbinguni. Hakuna Mpare anayeenda mbinguni. Hakuna Msambaa anayeenda mbinguni. Wanaoenda mbinguni haujasoma vizuri Biblia. Maana inasema hata Mungu ataumba lugha mpya. Maana hatuwezi kuingia mbinguni na machafuko haya. Kwa hiyo lazima tuyaache. Maana neno linatutengeneza tufikie hatua ya kuumbwa ili Bwana atufanye kuwa familia yake. Urejeshwaji unahusisha kutoka katika mila zetu na kusimama pamoja na Kristo peke yake. Mwanzo sura ya 12:1. Mwanzo sura ya 12:1.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako,
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Ni neno la Bwana. Anapoanza kumfanya Abrahamu awe Mkristo, anapoanza kumfanya Abrahamu awe mtoto wake, anaanza kwa neno hili, toka wewe katika nchi yako na nini? Na jamaa zako.
na jamaa zako.
Maana ya kutoka inahusisha kuacha mila, inahusisha kuacha desturi, inahusisha kuacha mapokeo, inahusisha kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha, inahusisha kulikumbatia neno, kulipenda, kulitii na kulifuata. Inahusisha kuacha yote tuliyoyafanya tukiwa na wazazi wetu na kusimama na Kristo, Kristo na Kristo peke yake. Wito wa kuwa Mkristo anayelifuata neno la Mungu ni kutoka na kuacha mila na desturi, mapokeo. Endelea kusoma.
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
Maana katika nyumba za baba yake Ibrahimu kulikuwa na mila, katika nyumba za baba yake Ibrahimu kulikuwa na desturi, katika nyumba za baba yake Ibrahimu kulikuwa na matambiko. Kwa hiyo anapoambiwa toka, anasema mmezoea kutambika kwenye miti fulani, lazima utoke uachane na hiyo miti. Mmezoea kutambika kwenye makaburi ya baba zako. Ibrahimu, ninapokuita ninataka uende mbali na makaburi, uachane na matambiko ili usimame katika neno. Tumeitwa kutoka
Amen.
ili tupate kuokolewa. Ila shetani anachokazana hataki tutoke. Turudi katika Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Soma 9 aya ya 9 na 13.
Aya ya 9 neno la Mungu linasema, akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu,
Anasemaje? Akawaambia, vyema, mnaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Yesu anapoongea hapa anazungumza habari ya watu ambao hawaoni tena nguvu ya neno la Mungu. Wamepambana na mapokeo yao, wamepambana na desturi zao, wanaamini katika mila zao, wanaamini katika matambiko. Neno la Mungu limekosa nguvu na shetani amefanikiwa. Na Yesu anasema mnalitangua neno lake. Aya 13 anasemaje msomaji?
huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyopokea,
Aha, mliopokea
tena mwaifanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo.
mnafanya mengi yaliyo sawasawa na hayo. Yesu anasema si haya tu ya kuosha mikono, ya kutawadha mikono, mnafanya mengi sana. Na ngoja nikupe siri, mahali popote palipo na mapokeo, neno la Mungu halina nguvu. Natamani uelewe hilo. Mahali popote, mahali popote.
Na kama hujaachanishwa na mapokeo, nataka nikwambie haujaachanishwa na ulimwengu. Na Ukristo usio kutoa mbali na mapokeo, nataka nikwambie huo Ukristo hautakutoa duniani. Ukristo unaokutenga na mapokeo ndio Ukristo utakao kutenga na dhambi.
Amen.
Yaani nataka nikwambie, pima tu. Yaani kama wewe unapambana na Ukristo, unapambana na kwenda ibada, unapambana na kwenda kanisani, lakini bado unapambana na matambiko, unapambana na mila, unapambana na habari ya kwenda kutambikia sijui mizimu, nataka nikwambie Ukristo wako huo utakufanya tu uishiishi hapa duniani na hatimaye uende jehanamu ya milele. Ukristo ambao hauwezi kukutoa katika mila na desturi, Ukristo ambao hauwezi kukutoa katika matambiko, ibada za mizimu, imani juu ya wafu, ikiwa Ukristo haukutoi hapo, hautakupeleka popote. Na kutia moyo, simama na neno la Bwana, maana utatoka kabisa, hatimaye utapata uzima wa milele.
Amen.
Mapokeo. Si hata ninyi mliokaa hapa mnavyoniangalia ninyi, Mungu anawaona kwamba mnaenda kanisani, lakini pia hata huko mmo. Sio ninyi, ni wale ambao hawapo hapa. Wakolosai 2:8. Wakolosai 2:8.
Neno la Bwana linasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
Linasemaje? Aha. Kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Kwa hiyo mapokeo ni mafundisho ya ulimwengu huu. Na wale ambao hawaelewi wametekwa akili zao. Watu wamefanya mateka. Wanafanya mateka, wanatolewa mbali na nuru. Tumesema mikutano hii inaturejesha katika nuru ili nuru ing'ae kwenye giza. Natamani niwaambie, nyumbani kwako, katika familia yako, yaache mapokeo. Inua juu bendera ya neno la Mungu. Acha watu waone kwamba wewe ni Mkristo wa neno. Acha kuchanganya mambo. Simama pamoja na Bwana, wafanye waelewe ya kwamba wewe umeitwa ukaitika. Achana na mapokeo. Achana naye. Achana naye. Kwa hiyo shetani amefaulu sana kuwafanya watu waamini katika mapokeo. Kwa hiyo hata makanisa mengi yana imani zinazotoka ndani ya Biblia, lakini yana mapokeo. Na ngoja nikupe siri, mapokeo, ukiuliza maswali juu ya mapokeo, watakwambia tu ya kwamba tulikuta wanafanya hivi. Hii imeandikwa wapi? Hii bwana, hii haijaandikwa popote, lakini tumeikuta inafanyika na tunapaswa kufanya. Na mengine mapokeo yamerasimishwa, ni kama Wayahudi walivyofanya, waliyafanya kuwa sehemu ya taratibu za ibada. Kwa hiyo kwa baadhi ya makanisa mapokeo yameingizwa kuwa sehemu ya taratibu za nini? Za kiibada. Haya yanafanyaje? Yanasema wazee bwana walikuwa wanafanya hivi. Wapi imeandikwa? Bwana, haya ni mapokeo ya wazee. Tunawezaje kuacha kuwaenzi wazee? Ni sababu ya tatu au njia ya tatu anayoitumia shetani kulipiga vita neno la nani? La Mungu. Njia ya nne jioni ya leo ni mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya wanadamu. Kuyapa nguvu mafundisho ya wanadamu yawe juu ya neno la Mungu. Mafundisho ya wanadamu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 na ile aya ya 7, msomaji tusomee hapo.
Mathayo 15 aya ya 7, neno la Mungu linasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakiyafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Soma, linasemaje? Enyi wanafiki, akisemaje? Aha. Ila nao. Aha. Kwa hiyo wananiheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Wanafanya ibada bure.
Ngoja niwape siri. Ninataka kulitamka hili kwa herufi kubwa. Ibada zozote zinazofanywa mahali ambapo neno la Mungu haliinuliwi katika ukamilifu wake, halipewi heshima katika ukamilifu wake, mahali popote, haijalishi ukubwa wa makanisa, haijalishi umaarufu wa mchungaji anayesalisha, ikiwa ibada inafanywa mahali ambapo neno la Mungu haliabudiwi, halipendwi, haliheshimiwi, ibada hiyo ni bure. Ibada hiyo ni nini? Ni bure. Kama neno la Mungu ni taa na kanisa likawa linafanya ibada pasipo neno la Mungu, linafanya ibada nuruni au gizani. Hivi mnanielewa vizuri? Mnaelewa hicho Mungu anachosema? Kwa hiyo anasema wanaabudu bure. Bure kabisa. Maana wanachofundisha sio neno la Mungu. Wanaabudu bure kabisa. Na wengine wanatumia tafsiri zisizo katika Biblia, wanafanya watu wasikilize maneno yao wala sio maneno ya Mungu, na shetani anafanikiwa kwa namna hiyo. Akishafanya msikilize mafundisho yangu kuliko mafundisho ya Mungu, nataka nikwambie hakuna uzima wa milele. Ni ajabu sana kwamba katika zama tulizonazo kuna makanisa mengi yamejaa maigizo na vichekesho. Mmeshawahi kuona baadhi ya watumishi ambao ni wachekeshaji na makanisa yao yamefanya nini? Yamejaza watu. Yaani watu wanacheka mpaka mbavu hawana. Alafu siku inayofuata ibada wamejaa kama juzi. Na mwingine anatembea anasema, mbona pale hawalali? Lile kanisa ni vibrant, lile kanisa liko active. Yani watu saa zote ukifika hawalali. Yani mchungaji amesimama pale kanisa, watu hawalali, watu wako macho. Nikuulize swali, ungekuwa shetani, unawezaje kuwafanya watu walioko disco walale? Kama wewe ni shetani unayeweza kumfanya mwangaliaji wa tamthilia alale, nataka nikwambie wewe hauna akili za kutosha kuwa shetani, maana shetani ana akili nyingi. Na ndio maana nataka nikwambie, kwa nini hawalali? Kwa nini watacheka? Kwa nini watafurahi? Kwa nini watajaa? Ni kwa sababu wamekusanya mahali ambapo shetani anajua kamwe hawatakutana na mfalme wa wafalme anapokuja. Wanafanya ibada bure. Wanachofundisha ni maagizo ya nini? Ya wanadamu. Endelea aya inayofuata. Soma msomaji.
Aya ya 10.
Ya 10.
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi,
Sikilizeni mfahamu. Sicho kinachoingia kimtiacho mtu unajisi.
bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Sawa.
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa?
Walipomwendea wakamwambiaje? Mafarisayo wanaposikia ya kwamba ibada zao ni bure, mafundisho ni maagizo ya wanadamu, walichukizwa. Nataka niseme wazi ya kwamba wako viongozi wa dini wanaosikiliza mahubiri haya, wanaposikia habari ya neno la Mungu likiinuliwa wanachukizwa. Maana hata wakati wa Yesu walichukizwa. Na Mafarisayo hawa ndio walikuwa viongozi wa dini, wasimamizi wa ibada, wanaoalika watu kwa ibada, wanaohubiri kanisani, lakini wanachofundisha ni maagizo ya nini? Ya wanadamu. Alafu Yesu akatamka maneno haya.
Akajibu akasema, kila
Akawajibu akasemaje? Akasema kila pando,
pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Ninataka niwaambie wale ambao wanafundisha maagizo yao wenyewe, wale ambao wameweka kando Biblia, wale ambao wameikanyaga Biblia chini, nataka niwaambieni hilo pando si la Bwana, na kila pando asilolipanda Bwana litang'olewa. Wewe wadanganye tu kanisani, pando hilo litang'olewa, maana pando alilolipanda Bwana lazima lisimame.
Neno la Mungu litasimama. Nataka nikwambie hata kama ungefanyeje, hili neno litafanya nini?
Litasimama.
Litasimama. Hili litasimama. Alafu mwisho anasema mstari wa 14, soma msomaji.
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu.
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa nini?
Wa vipofu.
Aha.
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Ninataka nikwambie hakuna shida kwamba huelewi habari ya neno la Mungu, ni sawa. Na wala Mungu hajawahi kukulaumu. Hujawahi kupata nafasi ya kujifunza Biblia, maana hata hivyo wengine tuliaminishwa ya kwamba sisi kazi yetu ni kwenda kuabudu tu na kutoa sadaka, kazi ya wachungaji ni kusoma Biblia na kutuhubiria. Ni sawa, Mungu hajawahi kukulaumu. Inawezekana ukawa kipofu kwamba hujui habari ya neno la Mungu, lakini nataka nikwambie usikubali basi kuwa na kiongozi kipofu. Usiombe msaada kwa kipofu. Maana anasema kama kipofu akimwongoza kipofu, hawa wote hawako salama. Sasa wewe tafuta nuru ya neno la nani? La Mungu. Tafuta nuru ya neno la Mungu. Majuma haya mawili yamekusudiwa kukusaidia na kunisaidia mimi kufahamu siri za adui na kuzishinda katika jina la Yesu. Majuma haya mawili yamekusudiwa kukusaidia na kunisaidia mimi kufika hatua ya kuelewa ya kwamba nikilikumbatia neno, nikiliamini neno, nikilisoma neno, nikilitii neno, nina uzima wa milele, maana nimemwamini yeye aliye chanzo cha uzima wa milele. Nawatia moyo katika jina la Yesu, liamini neno lake, maana wale wote waliaminio neno wana uzima wa milele ndani yao. Ninatamani jioni ya leo nione wale watu ambao wanafanya maamuzi yao, wanamwambia Yesu, ninatamani nisiishi gizani. Watu ambao wanamwambia Yesu, wewe unajua namna ambavyo mimi ninatamani kupata nuru. Sitamani kamwe kupotea. Sitamani, shauku yangu kubwa ni kulitii neno lako. Shauku yangu kubwa ni kumwona Mungu akijifunua ndani yangu. Ikiwa ni tamaa yako, kwa nini sikualike wale ambao wanampa Mungu maisha yao, wanamwambia Yesu, natamani na mimi unifundishe neno lako. Na nataka nikupe siri ya kwamba kwa habari ya neno la Mungu, Mungu ni mwaminifu. Hauhitaji mwanatheolojia akusaidie umfahamu Mungu. Kujitoa kwako ni njia ya kumfungulia mlango Roho Mtakatifu aliyewaongoza waandishi, yeye anayeweza kuwaongoza wasomaji waelewe. Wale ambao jioni ya leo wanasema mimi natamani kweli nilifahamu neno, natamani niishi kulingana na neno la Mungu, simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Ninapenda maneno haya ya Yesu. Ninapenda maneno haya ya Yesu. Sikiliza Yohana 8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa katika neno langu. Nataka nikwambie, mimi sitaki kuwa mwanafunzi wa mtu, nataka niwe mwanafunzi wa Yesu. Alisema tunakuwaje wanafunzi wa Yesu? Tukae katika neno lake. Kaa katika neno lake, utakuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Kaa katika neno lake. Jioni ya leo natamani nimwalike Pastor Sukums. Pastor atauombea mkutano. Pastor, sisi tumesimama kumwambia Yesu tunatamani tukae katika neno lake. Ngoja niwape siri. Unajua hakuna wokovu kwa kukaa kanisani. Hakuna wokovu. Hakuna wokovu kwa kukaa ndani ya dhehebu fulani. Hakuna. Yaani hatutaokolewa kwa sababu tulikaa kanisani kwa miaka mingi. Tutaokolewa kwa kukaa ndani ya neno la Mungu. Nakutia moyo, kaa ndani ya neno la Mungu. Acha dhoruba zivume ndani ya neno la Mungu. Acha mambo ya magumu ndani ya neno la Mungu. Acha wakusengenye ndani ya neno la Mungu. Acha wakutenge, lakini uwe ndani ya neno la Mungu. Mungu awabariki sana jioni ya leo. Ninajua Bwana ni mwaminifu kwa kusimama kwetu, neema yake yatosha jioni. Pastor, naomba utuweke mikononi mwa Mungu, maana naamini Bwana hatatuacha kama alivyoahidi.
Naomba tufunike macho yetu tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, Tunakushukuru sana kwa sababu ya maneno mazuri ambayo kwa kumpitia mtumishi wako Pastor Allen umeyatoa kwetu. Masikio yetu yamesikia na sisi tumekubali Mwokozi wa ulimwengu kufuata neno kama jinsi linavyosema, na hatutapindisha hata neno hata kidogo. Lakini Bwana, katika neno uliloagiza Bwana, tutalifuata hakika. Baba, asante jioni ya leo kwa namna ya pekee. Ninaomba kila sikio lililosikia neno la siku ya leo, ninaomba likakae katika ukweli wa neno lako. Neno lako ni ukombozi wa maisha yetu. Kila mmoja anayekaa katika neno lako, huyo yuko katika nuru. Na jioni ya leo kuna akina mama mahali hapa wamekusikia wewe, kuna akina baba waliokusikiliza wewe, kuna vijana wa kike na wa kiume waliokusikiliza wewe. Ninaomba katika jina la Yesu wawe waaminifu kwa kupitia neno lako Bwana. Asante Bwana kwa sababu utatufanya kuwa viumbe vyako, utatufanya kuwa vyombo vyako vya kutengeneza njia kwa watu wengine. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina.
Bwana awabariki sana na tunawashukuru sana kuungana nasi jioni ya leo. Tunapenda kualika tena kuja mahali hapa kesho jioni kuanzia masaa ya saa 9 tutakuwa hapa kwa ajili ya vipindi hivi. Bwana akubariki mahali popote ulipo, na neema ya Bwana ifunike maisha yako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Asante sana Mchungaji Allen kwa ajili ya kuweza kumega mkate wa Bwana. Haleluya. Mashati 2024. Tunakushukuru sana wapendwa wa msikilizaji ambaye ameweza kuungana nasi kupitia AWR Tanzania pamoja na Rock FM kutoka kule jijini Mbeya. Lakini pia wewe msikilizaji ambaye upo nasi hapa katika viwanja hivi vya soko hili la Mashati. Nikukumbushe nambari yetu ile ya mrejesho. Tunapomaliza mahubiri yetu haya, unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari ya 0677 04 8065 au nambari yetu nyingine ya mrejesho 0787 971099. Tutumie ujumbe mfupi wa maneno ukiwa na swali, wasiliana nasi kwa ajili ya kuweza kuungana nasi katika mkutano huu wa Nuru Ing'aayo Gizani. Mungu aweze kukubariki. Tuone tena katika siku ya kesho.